Ni upendo, hata kama sisi labda tumeharibika, tunafanya vitu zenye haiendani na vile Mungu anataka, haibadilishi Mungu, yeye bado ni pendo tu. Ina maana hakuna chochote yenye binadamu anafanya yenye inabadilisha kazi ya Mungu kwa maisha ya binadamu. Ni kweli sababu Mungu amepanga vitu zake kwamba sasa kama mvua inanyesha, inanyeshea kila mtu. Sio kwamba wenye dhambi kwa wale hakuna watu watapata leo mvua ama jua kwa wengine. Yaani kila mtu anapata hewa sawa, kila kitu. Mungu kama analeta baraka, analetea kila mtu. Yaani issue ni wewe utoke nje upokee jua. Sasa jua ipo, lakini wewe sasa ndio utoke kwamba uende uipokee. Sasa tunaona kabisa kwamba Mungu hakuna kitu yenye binadamu anafanya yenye inambadilisha. Yeye atabaki kuwa Mungu, na vile yeye ni upendo, ina maana kwamba yeye bado anatumwagia ile tunaita unconditional love, anamwagia kila mmoja. Ndiposa hata kama na ujinga yangu yote bado napata mema, naendelea vizuri. Na ujinga yenye unaona na adui yako anafanya bado anaendelea vizuri, na Mungu anambariki, wanakula, wanapumua vizuri. Sasa tunaona upendo wa Mungu ambaye haibadiliki. Lakini hiyo sio news, hiyo sio kitu jambo jipya, sababu hiyo tumezaliwa tunaiona kabisa. Kuna jambo jipya ambayo ni news ambayo inafaa tutembee ndani yake, ndio tuanze kukutana na Mungu sasa live. Sasa tunaanza kumjua hapo sasa. Wakati tumetambua kwamba Mungu amechukua step ingine, akafanya kwamba zaidi na tofauti na ile upendo wake, ametafuta namna ya kukuweka ili muelewane. Kuna tofauti, unaweza kuwa unapenda mtu lakini hamuelewani. Hamuelewani na yeye. Sasa unampenda sababu hautaki ujinga yake ikuendeshe. Sasa unampenda sababu wewe ni pendo, unamfanyia vitu zenye vile moyo wako unataka, lakini hamuelewani sababu labda kuna kitu, kuna jambo fulani yenye inaotofautisha. Hivyo ndio inakuwa kwamba binadamu na Mungu hawako wanaelewana sababu ya dhambi. Hizi madhambi zenye tunafanya hizi, zenye tutafanya kesho hizi ndio huwa zinatenganisha. Ina maana sasa hatuwezi kuelewana. Hatuwezi kuelewana. Kama wewe uko na deni ya mtu, hata kama huyo mtu mnapendana, kuna vile hii deni inafanya muelewani, hamuelewani hapo hivyo. Sasa hapo ndio Yesu sasa anakuja. Yesu anakuja, alafu analipa dhambi zetu ili aondoe ile kitu ambaye itafanya tusielewane. Sasa Yesu ameshakuja, ameshakufa sababu ya dhambi zetu. Hapo hivyo ameshaondoa ile ambayo ilikuwa inatutofautisha na Mungu wetu. Ina maana sasa wewe hakuna chochote ambayo inakutenganisha na Mungu. Sababu sasa hapo tunaona kwamba dhambi zako zote za kale, zenye unafanya sahi, zenye utafanya kesho, zote zimelipiwa. Ina maana wewe sasa.